Hakuna kama wewe Mungu wetu, hakuna kama Mungu wetu, hakuna kama Mungu wetu, hakuna kama Mungu wetu, hakuna Mungu kama Mungu wetu. Paza sauti yako, sema hakuna kama Mungu wangu, hakuna. Tunalibariki jina lako Bwana Yesu kwa uwepo wako. Sante kwa neema kubwa uliyotujalia, umetukusanya tena katika nyumba yako kwa makusudi yako. Pokea sifa, heshima na utukufu, kwa sababu upo katikati yetu na uko tayari kutuhudumia, uko tayari kusema na kila mwenye kiu, uko tayari na kila kukutana na kila moyo uliojiandaa kukutana na wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu, ni kwa jina la Yesu Kristo. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Mungu abariki praise and worship. Mungu abariki praise and worship. Hallelujah. Tunaendelea na ujumbe wetu ambao leo ni Jumapili kama ya tano au sehemu ya tano ya ujumbe unaitwa Mambo Makubwa Ndiyo Yatakayokutambulisha. Mambo makubwa ndiyo yatakayokutambulisha. Mambo makubwa ndiyo yatakayokutambulisha. Mtu hutambuliwa kwa matendo anayotenda. Sasa unajua yale yanayopimwa na kumtangaza mtu ni yale makubwa. Sababu zinazoweza kukuzuia usifanye mambo makubwa. Sababu zinazoweza kukufanya usifanye mambo makubwa duniani. Moja ya sababu nilishaisema, kama huna ndoto za maisha huwezi kufanya mambo makubwa, kwa sababu huna vitu ambavyo utakuwa unakimbizana navyo. Huna kitu unachokimbizana nacho. Kwa hiyo huwezi kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kufanya mambo makubwa. Lazima uwe na ndoto. Wangapi wanaamini kwamba kesho watakuwa watu wa aina fulani? Hebu nyosha mkono. Okay, shusha mkono. Wangapi wana kitu ambacho wanaamini kitawafikisha kwenye ndoto yao ya kesho, wanakifanya sasa? Hebu nyosha mkono. Huwezi kufikia ndoto ya kesho huna unachofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho nataka niwe kama Balesa, alafu nalala mpaka saa 6 mchana, wanakuamsha unywe chai na chakula. Huwezi kuona kufika. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani. Unataka kuwa profesa, unataka kuwa rubani, nyinyi vijana na watoto, alafu shuleni ni mzembe. Utafikaje huko? Huwezi kufika. Unataka kuwa engineer, unataka kuwa mtu fulani, alafu shuleni unapiga chenga, walimu wakikupa homework haufanyi. Wewe rubani unafikiri unalala ndoto tu unaamka? Haiwezekani. Bwana, jambo la kwanza lazima uwe na ndoto, alafu jambo la pili uwe na kitu unachokifanya ambacho umeweka msingi wa imani yako hapo, kwamba hiki kitanipeleka, kwamba hiki ni kitu sahihi kitanifikisha kwenye ndoto yangu. Nataka nizungumze kitu kingine cha pili, sababu nyingine ya pili ambayo inaweza kukuzuia. Kwa hiyo kama huna ndoto huwezi kufika. Sababu nyingine inayoweza kukuzuia kama hutapambana nayo ni asili ya kule ulikotoka. Wewe umetoka wapi? Kwenye familia gani? Watu wa namna gani? Roho zinazotawala watu wa kule ni roho gani? Watu wa kule kwenu lifestyle yao ikoje? Viwango vyao vya maisha mpaka anazaliwa na kufa, huwa wanakufa wakiwa na umri gani na huwa wamefanya vitu gani? Lakini okay, watu wa kule ulikotoka huwa wanakufa wanaachia uzao wao vitu gani? Kama hujaanza kufuatilia hiyo kitu, usitegemee kufanya mambo makubwa. Biblia inasema hivi, adui ya mtu Ni wale wa nyumbani, sio wanadamu. Roho za kule kwenu ndio adui wa kwanza anayeshughulika na maisha yako. Kwa jambo la pili ni kwamba lazima uijue asili ya kule ulikotoka ili upambane na vitu ambavyo si sahihi ambavyo viko kule kwa ndugu zako. Lakini pia lazima ujue watu wa kwenu huwa wanaishi baada ya muda gani wanaondoka duniani. Si hivyo tu, wakiondoka huwa wanaacha nini? Kama hawaachi kitu, na wewe uko kwenye mlolongo wa watu ambao hawataacha kitu duniani mpaka upigane kuiondoa hiyo kitu. Punga mkono namna hii kama unanielewa. Okay. Mpaka watoto wananielewa kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wanasema watoto wetu wana neema kweli. Haya mambo ambayo wanayasikia sisi hatukuyasikia mapema. Hatukusikia mapema. Na hata mimi nilipookoka miaka hiyo ya nyuma, niliokoka kwenye misingi ya kusema mtu akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, sasa ni mapya. Lakini ukichungulia mapya hata huyaoni. Kwa nini? Unajua, hatukuwa tunafundishwa kwa kina kujua kwamba wokovu ni ufufuo, na aliyekufa akizikwa huwa amezikwa na sanda. Akifufuka lazima avuliwe zile sanda ili avalishwe nguo ambazo anaweza kwenda nazo sokoni. Maiti ikitoka na sanda yake ikaenda sokoni, watu wataikimbia, nyanya zitamwagika, vitunguu vitasambaratishwa, kwa sababu maiti imeingia mjini. Kwa wokovu ni hatua ya kwanza ya kumfanya mtu awe na akili, kwa sababu Biblia inasema mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Unapokoka, hatua ya kwanza unaingia kwenye wanafunzi. Wanafunzi unasaidia nini? Unakupa akili ya kuwajua maadui zako, kujua vikwazo, kuzijua Yeriko zilizoshikilia hazina yako. Asili ya kule ulikotoka ni adui yako wa kwanza kuliko maadui wengine wote, na ni adui hatari kuliko maadui wengine wote. Na ndio maana ndoto za watu wengi duniani hapa wakiota huwa wanaota kijijini, zilizo nyingi ni za kule nyumbani, si ndio jamani? Ndio, za nyumbani. Kwa nini unaota nyumbani? Kwa sababu nyumbani bado kumekushikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda Marekani wewe ni Mtanzania, basi unajua Tanzania iko pale imekushikilia. Utaota kule Singida na Manyoni, utaota tu. Milima ya Kitonga utaota tu. Salanda Salanda iko ndani ya akili yako. Vilimanjaro Kilimanjaro. Hello, mito mito ile Kagera sijui nini nini iko ndani. Kwa nini? Kwa sababu ni rahisi sana maadui wengine na hali zingine zikakuachia. Lakini vita ya kwetu ni ngumu sana kuliko vita nyingine yoyote kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo adui ya kwanza ambayo unapaswa, kama una ndoto, adui ya kwanza lazima upigane na nini? Na asili ya kule ulikotoka. Ezekiel sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Anasema uwakumbushe Jerusalem, uwakumbushe Wayahudi kwamba toka mwanzo hawakuwa Wayahudi, lakini wana asili ya kule walikotoka. Asili yao walikuwa ni Wakalidayo au Wakanani. Maana yake nini? Asili yao walikuwa waabudu miungu. Akina Tera baba yake Ibrahimu walikuwa waabudu miungu. Kasome Mwanzo utaona ile sura ya 11, 12, Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe, toka wewe katika nchi yako, nyumbani kwa baba yako, toka katikati ya jamaa zako, uende mahali. Ukitoka hapo, asema nitalikuza jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Anasema hivi, hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Watu wanashangaa kwa nini mataifa mengi yanachukia Israeli? Ni asili yao. Umesikia hapa? Anasema toka siku ile ulipozaliwa, kwenye asili yako ya kuzaliwa, kitovu chako kikukatwa, lakini ulichukiwa na watu. Watu hawakukupenda toka umezaliwa. Toka umeanzishwa kama taifa, hukupendwa na watu. Asili yako ya kuzaliwa, maana yake umeingia kuwa mtu mwingine, lakini ulitoka mahali pengine kwa watu wa aina nyingine, wenye tabia nyingine, level za maisha zina viwango fulani na ukomo fulani, wako kwenye limitation ya maisha, hawawezi kuvuka kutoka maisha kwenda maisha, lakini pia hawakupendwa. Anasema na wewe hautapendwa kazini, hautapendwa na wafanyabiashara wenzako, hautapendwa na jamaa, hutapendwa na jirani mliopanga chumba kimoja. Asili, ulichukiwa toka huko ulikozaliwa. Na sasa sio ulipozaliwa, wengine wamezaliwa Dar es Salaam. Wewe hujazaliwa Dar es Salaam bwana. Kuna mahali ulizaliwa. Hapa Dar es Salaam ndio siku ile mama alijifungua, lakini wewe ulizaliwa mahali, maana ulikuwa kwenye viuno vya watu wa mahali fulani kwenu Usukumani. Kama wewe ni Msukuma basi potelea mbali. Naona Wasukuma wananiangalia hapo. Sasa wewe unasikia haukuzaliwa Dar es Salaam, ulizaliwa Msukuma. Kwa nini umezaliwa Dar es Salaam alafu unaitwa Msukuma? Kwa nini? Wewe sio Dar es Salaam wewe. Kwenu Dar es Salaam ilikuwa hospitali tu. Wewe hujazaliwa Dar es Salaam, no. Wewe ni Mngoni, umezaliwa Songea. Ila watu walikutoa Songea wakaja kujifungulia, wanajifunguaga, wakaja kujifungulia Dar es Salaam. Glory to God. Wewe kuna watu wanasema akipata mimba waongo, yani hawajui sayansi ya kiroho kweli. Ukipata mimba Dar es Salaam unapanda ndege akajifungulia Marekani, eti mtoto awe Marekani. Huo ni ujinga. Huwezi kuwa Marekani wakati wewe ni Mnyakyusa. Marekani hakuna Unyakyusa bwana. Unyakyusa ni Mbeya. Glory to God. Sikia, ni Mbeya. Sasa unajua Marekani kuna Mbeya. Okay, kama iko Mbeya liko jina, iko Songwe kule. Kuna Kyela kwenye hiyo Mbeya ya Marekani? Haiko. Nasema tu jamani, nawapenda. Halo. Shangilia Yesu, haleluya. Asili. Asili ni adui wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Asili ndio adui yako anayewinda maisha yako, kwa sababu asili ni mfumo. Asili ni mfumo. Na asili yoyote ile ya wanadamu hapa duniani, nyuma yake kuna roho simamizi, roho zinazosimamia ile asili.
Walinzi wanaoilinda ile mila asili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukianza kusema nimeokoka, wanaweza kukuruhusu kaokoka, lakini watapigana na wewe kwenye mabadiliko, hawatakubali ubadilike haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikotoka wanapenda pesa kama watu wa Dodoma, basi wewe jihadhari sana. Pesa kweli, jihadhari kweli kweli. Kidondoka tu shilingi umeacha hata maombi. Unageuka au bado unaanza kutafuta sijui nilikuwa nimeishia wapi kwenye maombi, unaanza upya, unaanza kujituni, unajikoki upya. Lakini unajua kashilingi 200 kamekutoa kwenye uwepo. Kwa nini? Asili yenyewe huwa haitakagi kusikia hiyo kitu. Halo. Anasema ulichukiwa toka siku unazaliwa. Kwa nini? Unajua asili. Asili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja, tuko pamoja. Sikiliza vizuri hapa. Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa 7. Sikiliza vizuri. Biblia inazungumza juu ya kitabu cha ukoo wa Yesu. Kama Yesu ana ukoo. Ngoja nikufundishe hii kitu haijakaa vizuri kwa watu wengi. Yesu ana nini? Ana ukoo. Yesu ni Mungu, ni mwana wa Mungu, ni Mungu, si ndio? Lakini ana nini? Kwenye mwili huu ana nini? Ana ukoo. Rohoni ni Mungu, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini kwenye mwili anapoitwa mwana wa Adamu, mwana wa Daudi, anaanza kuwa na nini? Na ukoo. Wa nini huo ukoo? Ukoo huu unafunua matatizo ambayo yangemkwamisha Bwana Yesu kwenye huduma yake, kwa sababu kwenye ukoo wake kuna mchanganyiko wa watu ambao kwenye neema hawakuwa wanastahili, walikuwa hawafai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo akina Rahabu, wanaitwa nani? Makahaba, si ndio? Wako mle ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anakuja kuokoka, anasema pamoja na kwamba yeye ni mwana wa Mungu, lakini kwenye ukoo aliyopitia kuna makando kando, kuna mambo ambayo yanaweza kuwa kikwazo, anapaswa asimame apenye. Sikiliza, wakasimama mama yake na ndugu zake, wanawaambia muiteni Yesu mwanangu. Wakaja kumwambia Yesu, mama yako na ndugu zako wanakuita. Akasema mama yangu na ndugu yangu ni nani? Mama yangu na ndugu zangu ni hawa wanaosikiliza neno langu. Glory, neno la Mungu. Hawa wanao. Kwa nini unajua? Maana yake neno la Mungu ndio linabadilisha ukoo, linabadilisha hali za vifungo vya asili ya kule tulikotoka. Anasema hao ndio watakuwa ndugu zake Yesu Kristo wanaosikiliza neno la Mungu. Maana yake nini? Watabadilisha Ulahabu utaondoka, utabadilisha Usulemani, kila kitu unaondoka pale. Asili. Ukianza kutaka kuwa mfanyabiashara mkubwa, walinzi wa ile asili ya kule ulikotoka watakwambia unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa kama babu yako nani au bibi yako nani aliyekuwa mfanyabiashara mkubwa. Utaanza kutafuta, hayupo. Wanakuambia basi aliishia hapo na utaishia hapo. Aliishia kupika pombe kimpumu, unaishia hapo. Alipika mbege, kaishia kupika mbege na kimea hapo. Unashangaa unapanda unapanda, baadaye walinzi wanakupuruni, unashuka chini, unaanza upya. Halo? Halo? Unasema mimi unajua nataka kuwa milionea, nataka kuwa nani? Unaulizwa kama babu yako nani? So unajua ukiangalia unaona babu anasimama anasema mimi niliishia kuvuta kiko tu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine babu mwingine anasema, unajua mimi nilishia kula kuku wa watu, kuku weupe na weusi. Lete kuku mweusi, mganga. Walinzi wanasema hutavuka hapo. Sasa unajua wewe kama hujui na hujafundishwa unaweza kushangaa, unaanza kufikiri labda kanisa lina matatizo, labda lakini sio ufahamu. Ufahamu. Ufahamu ni muhimu sana. Na ndio maana unaona Mungu anaweka shinikizo moyoni mwangu kuwafundisha mambo haya. Hebu tusome kidogo huko. Anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Aya, anapoanza kumtaja tu Daudi, angalia maisha aliyopitia Daudi na makando kando ya Daudi. Maana yake nini hapa? Tunajifunza nini hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Daudi hakuna mambo mabaya tu, kuna mambo mazuri mengi ya Daudi. Mpaka Mungu anasema huyu anapendeza moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanakufundisha ili uanze kupuluni yale mazuri yaishi, yale ya maovu ya kanseri uyaondoe, upambane nayo. Lakini nyuma ya hayo kuna roho ambazo zenyewe hazikubali kirahisi kukuachia, kwa sababu babu yako, bibi yako zilitawala zile roho kwenye maisha yao na ziliwasindikiza mpaka kaburini. Unaanza asema mwana wa Ibrahimu. Halo? Mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alifanyaje? Ana mazuri kama baba wa imani, lakini tunamwangalia wanakutana na mazingira magumu, anamwambia mke wake ni nani? Ni nani? Lakini kumbuka kwamba huyu mke wake alikuwa tasa, hazai. Maana kuna utasa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo? Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninasoma Biblia, ninaona wale walioanza kutembea na Mungu kwenye imani, unaona walikuwa wakitoka, lakini hatimaye wanarudi tena kwenye asili, wanarudi tena kwa miungu. Ibrahimu ametoka kule. Biblia inasema Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Hebu tuangalie sasa Isaka. Isaka kama baba yake alivyomkana mke wake katikati ya maadui kwamba ni dada yangu, Isaka naye akafanyaje? Naye akamkana. Nini kilikuwa kinafuatilia? Asili ya kule kwenu inaweza kuzuia mambo mengine usiweze kuyafanya ikiwa hujasimama kupigana kwa ajili ya asili ya kule kwenu. Ibrahimu, Sara alikuwa hazai watoto. Unamuona Rebeka anakuwaje? Hazai na yeye. Biblia inasema kwamba Isaka akamwombea mke wake akapata ujauzito wale watoto wawili. Ibrahimu naye alikaa miaka mingi bila mtoto mpaka kaingia kwenye kuzaa na mjakazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anaingizwa kwenye ukoo wa Yesu mle ndani. Lakini tunaona Yakobo, mke wake mlengwa aliyekuwa amemchagua, aliyekuwa amempenda Raheli, naye alikuwa afanye nini? Alikuwa hazai. Nini kinaendelea pale? Ni mtiririko wa generation, uzao, koo zile, familia, asili ya kule walikotoka. Kuna nguvu inaweza kukufuatilia kwa sababu ya kule ulikotoka na ikakuzuia mambo fulani usiyafanye. Kwa nini? Unajua kila unachotaka kufanya kwenye ulimwengu wa roho utaulizwa, unataka kufanya hivi kama nani kwenye ukoo wenu? Na watu wengi kwenye ukoo wanaoanzisha kitu ambacho hakikuweko kwenye ukoo, vita yao huwa ni kubwa sana, vita yao huwa ni kali sana. Kwa nini? Unajua zile asili na zile roho, wale walinzi wanaosimamia zile asili wanasema unataka kufanya nini? Kwa sababu asili ni mfumo. Unapotaka kufanya kinyume na asili ya kule ulikotoka, Maana yake unakwenda kinyume na mfumo ambao unasimamiwa na miungu. Kwa hiyo wewe ni muasi. Kwa sababu maisha ya watu wa kule ilikuwa kama kuoa wake wengi, kama kufanya mambo gani, kama kulewa ni walevi. Wewe sasa unakwenda kinyume kwamba umeokoka hutakunywa. Zile roho za ulevi zitakushambulia kwa sura nyingine, hazitakushawishi unywe, lakini zitakushambulia, zitakuadhibu kwa njia nyingine ambayo wewe hutajua. Okay, wanaweza kukushambulia kwa njia nyingine. Kwa mfano, wenzako walikuwa kila wakitafuta pesa wanapeleka kwenye vilabu, wanapeleka kwenye baa, wanamaliza pesa kule kwenye utumishi wa ulevi. Lakini wewe unajua unatafuta pesa, unataka ukatoe sadaka kanisani, mashetani watakupiga hiyo biashara. Kwa nini? Huna faida na hiyo biashara, haupeleki kilabuni ukatumike kule, unapeleka kanisani. Mashetani anasema hutapata pesa. Sasa unajua kama unafunga tu na kuomba, hujui kinachokushambulia usiwe na pesa, hauwezi kuvuka. Hauwezi kuvuka. Unajua kwa nini? Ulimwengu wa giza unasema pesa tumpe ya nini? Hatutaziona kaburini, hatutaziona kwenye makaburi, kwenye matambiko, hatutaziona kilabuni, hatutaziona kwenye guest house, hatutaziona. Za nini tumpe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na uweze kukana kwamba sikutoka huko. Hata DNA inasema ulitoka huko. Sikiliza, sio tu kwamba unakataa kutoka huko, hata vipimo tu vya kawaida vya DNA vikipimwa vinasema wewe ni wa kule. Huna ujanja, bali ufanye jambo moja tu, chukua hatua, uingie kama askari, upigane vita ya ukombozi juu ya asili, ili asili ikuachie. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua, jana nilipokuwa nazungumza na wana maombi, nikizungumza jinsi ya nchi inavyoshikilia watu, tuliona zile nguvu za giza zinawaachia watu. Kwani unajua nchi au asili huwa haiko tupu. Kila asili na kila nchi huwa ina roho ambazo zinakamata maisha ya wale watu wanaotoka kule. Hao wanakuwa ndio maadui wa kwanza wa wokovu wako. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Wakati Daudi anakwenda kupigana na Goliath, Sauli alisema, Abineri, hebu niambie huyu kijana ni wa nani na ametoka wapi? Wanataka wajue huko anakotoka huyu kijana kuna shujaa ambaye ana ujasiri wa kwenda, kuna historia ya kutoka mashujaa mpaka huyu mtoto anakuwa na kiburi na ujasiri wa kupambana na hili jitu ambalo likitokea tu jeshi la Israeli wote wanakimbia, katoto kadogo kanakwenda. Ametoka wapi? Yeye ni Myahudi, yuko pamoja na Wayahudi wenzake. Kwa nini kuuliza ametoka wapi? Maana yake wanataka kujua nini? Asili ya huyu mtu. Je, ametoka kwenye familia ambayo wamewahi kutokea mashujaa wakaleta ushindi katika taifa, au ameibuka kutoka wapi? Lakini kumbuka, alikuwa na roho ya Mungu ndani yake. Asili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye taifa lolote mtu anapoinuka kuwa kiongozi fulani, ameteuliwa, watu waanza kujiuliza, huyu mtu ni wa wapi? Kabila gani? Ametoka wapi huyu? Unataka nini? Yeye amekuwa waziri mkuu, unataka ametoka wapi? Wa nini? Tunataka kujua huko alikotoka. Je, ni waungwana? Wana akili? Ni masikini? Ni makatili? Wana upendo? Wana wivu? Kila watu na asili zao wana roho inayokamata maisha yao na kutawala, lakini si kutawala tu, ni mfumo. Unapotaka kwenda kinyume, maana yake unaharibu nini? Mfumo. Vita yake sio ndogo, lazima uwe na akili na wewe umepata watu wenye hekima kukufundisha neno la Mungu kwa ukweli, sio ile chuma ulete inayofundishwa duniani leo. Yohana sura ya kwanza, Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana. Nitasoma mistari michache, mistari miwili tu, Mstari wa 45 na ule wa 46. Biblia inasema hivi: Filipo akamuona Nathanaeli. Baada ya yeye Filipo kukutana na Yesu, akamuona rafiki yake Nathanaeli, Myahudi, Mwisraeli. Akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Sikiliza Nathanaeli anachosema. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Yaani ni kwamba watu wa Nazareti anaweza kutokea nabii huko? Maana Torati haijasema kwamba hao watu wa Nazareti hao wanaoonekana kama si watu wanaofaa. Je, anaweza kutokea mtu aliyeandikiwa na Torati ya Musa? Kasome uangalie, yupo. Sasa sikiliza nikwambie, huwezi kujulikana kama hufanyi jambo lolote hapa duniani. Watu huwa wanamfuata mtu anayefanya kitu, wao hawamfuati mtu ambaye hafanyi kitu. Sikiliza vizuri, kilichokuja kumshtua Nathanaeli ni hiki. Yesu akamwambia, nilikuona toka wakati ule umekaa kwenye nini? Kwenye mkuyu pale. Manake huyu mtu aliniona mimi nikiwa kwenye mkuyu. Sasa ujue haikuandikwa pale mkuyuni alikuwa anafanya vitu gani. Kama alikuwa anafanya mambo ya ajabu ajabu, maana yake Yesu amefanya nini? Amemwona, ambaye amesema Nazareti hakuna mtu wa namna hiyo. Sasa huyu anayetoka Nazareti amekuona mpaka ulipokuwa pale temboni kwenye mkuyu, yeye yuko Kiluvya. Basi wewe Nazareti hakuna mtu wa namna hiyo, wala hajawahi kutokea mtu wa namna hiyo, lakini uliyekutana naye anatoka Nazareti amekuona mpaka ulichokuwa unafanya kwenye mkuyu. Unasemaje sasa? So hey, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Amefanya kitu ambacho akili ya Nathanaeli inarudi kuamini kwamba kila kabila na kila taifa Mungu anaweza kumuinua mtu akafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kanisani nataka nikufundishe kwamba adui yako wa kwanza ni asili ya kule kutoka, na watu wa kwanza kukuzomea na kukukataa ni watu wa kule kwenu. Usiposhinda asili ya kwenu, usitegemee kufanya mambo makubwa. Twende hatua nyingine. Sababu nyingine inaweza kukuzuia usifanye mambo makubwa. Kama haujatoka katika mikono na himaya ya mfalme aliyemiliki maisha yako hapo kwanza, yani kama ulikuwa mtumwa wa roho fulani, sasa umeokoka, lakini hujatoka kwenye mikono ya zile roho zilizokuwa zinakutumikisha wakati wewe ukiwa kwenye ufalme ule, huwezi kufanya mambo makubwa. Mimi huwa naita hivi, wewe ni mfungwa aliyeachiwa huru lakini hajatoka gerezani. Yaani unajua tarehe ya kutangazwa kwamba wewe ni huru imefika, na mkuu wa gereza kakuita jina lako, kakutangaza kwamba sasa uko huru, umemaliza kifungo, lakini bado uko wapi? Uko mle ndani gerezani. Wewe unaitwa nani sasa? Wewe ni mfungwa au ni raia uko huru? Ni mfungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mfungwa. Sasa nasema nini? Nakufundisha kitu gani? Hakikisha kama umeokoka, umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hakikisha unapigana na zile roho zilizokuwa zinatawala maisha yako kwanza, hakikisha hazikutawali tena. Na mtu akiwa gerezani akifunguliwa, huwa haendi tena kule gerezani kufyeka nyasi za kule gerezani, alafu unatoka kwenda raiani. Ukitoka ndo umefanyaje? Umetoka. Ukiona bado unarudi tena kwenda kufyeka nyasi gerezani, wewe bado ni mfungwa. Si nimezungumza lugha ngumu? Wangapi wananielewa ninachozungumza? Okay. Inawezekana msamiati kama mgumu, lakini ni rahisi sana.
Hakikisha unapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hakikisha umetoka kweli kweli. Usitamani tena kule ulikotoka. Huwezi kufanya mambo makubwa ikiwa bado wewe ni mfungwa aliyefunguliwa lakini akabaki gerezani. Ngoja nikuonyeshe kwenye maandiko ninamaanisha nini. Unaweza kufikiri nazungumza maneno ya kwangu tu. Isaya sura ya 42. Isaya 42 mstari wa 18 mpaka 22. Biblia inasema hivi: sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Sasa sikiliza ule mstari wa 22. Lakini watu hawa ambao ni watumishi wa Mungu anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Lakini hawa ni watumishi wa Mungu. Lakini hawa wameitwa kwa jina la Mungu. Lakini anasema ni viziwi, ni vipofu, wako kwenye magereza, wako kwenye mashimo. Ala, inakuwaje? Maana yake nini? Walifunguliwa kwa njia hatua ya kwanza ya wokovu. Baada ya kufunguliwa kwenye ile hatua ya kwanza ya wokovu, wakaokoka, roho zao zikajisalimisha, zikafufuliwa kwa namna ya wokovu, lakini bado hawajatoka sasa kwenye maisha yale, hawajatoka kwenye himaya ile ya yule muovu. Huwezi kufanya mambo makubwa. Huwezi kufanya mambo makubwa. Kutoka sura ya 8 mstari ule wa 20 mpaka 28. Hii mistari minane ina kitu kizuri sana. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao. Angalia, atoka aende majini. Kamwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie mimi. Mfalme huyu alikuwa ana tabia, ule mstari wa 20, alikuwa na tabia kwamba kila alfajiri ile mapema saa 11 alikuwa anaondoka na watu wake, mabodyguards, anaondoka nao kwenda mtoni, anakwenda kuabudu. Kwa hiyo alikuwa anakwenda kule, anakwenda kuabudu kwenye maji, alafu anarudi kuja kuendelea na ratiba ya siku, ratiba zake kama mfalme. Sasa Mungu anamwambia mfuate kule kule huyu Farao, kule anakokwenda usikubali, yani usimsubiri arudi ikulu, wewe mfuate kule mtoni. Anakwenda muda huu anaondoka, anakwenda, mfuate kule mtoni, kamwambie Bwana anataka uwape ruhusa ili mwende mkamwabudu. Sikiliza anachokisema. Au kwamba huwapi ruhusa watu wangu, tazama nitaleta wingi wa mainzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, nao wataingia ndani ya nyumba zako, na nyumba za Wamisri zitajawa na wingi wa mainzi, na nchi nayo ambayo wa juu yake. Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Goshen, watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako. Ishara hiyo italetwa kesho. Bwana akafanya wakaja wingi wa mainzi kwa uzito sana, wakaingia nyumbani mwa Farao na katika nyumba za watumishi wake, tena katika nchi yote ya Misri, nayo nchi iliharibiwa kwa ajili ya wale mainzi. Farao akawaita Musa na Haruni, akawaambia, enendeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Umesikia? Unasikia? Farao amesema hivi, sasa nimewapa ruhusa, Mkatoe hiyo sadaka yenu na mkamtumikie Mungu wenu. Lakini mtolee sadaka wapi? Humu humu ndani ya Misri humu. Maana yake nini? Amewaruhusu wakamtumikie Mungu, lakini hajawaruhusu watoke Misri. Ndio hiyo unaweza ukawa umeokoka, umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini bado uko ndani ya Misri, hujatoka. Kiakili, kifikira, kimaisha, kihali ya moyo, katika maeneo mengi wewe hujatoka. Sasa unajua, unataka Mungu awe pamoja na wewe ufanye mambo makubwa, wakati wewe unatolea sadaka Misri, unafanyia ibada Misri. Na Mungu amesema mtoke mwende Kanani mkanitumikie, na huko Kanani ndiko mtakako kula maziwa na asali. Lakini Farao anasema no, mtafanyia ibada humu humu Misri. Swali ni kwamba hawa ni Wayahudi sasa, kama wangekubali, maana yake ni Wayahudi walioruhusiwa watoke Misri, lakini wako ndani ya nini? Ndani ya Misri. Unapewa ruhusa ya kuabudu, lakini hujaruhusiwa kutoka Misri. Ukitaka kuona mambo makubwa yakifanyika kwenye maisha yako, hakikisha unatoka kabisa kwenye mikono ya mfalme aliyemiliki maisha yako hapo kwanza. Musa akasema haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri. Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe? Sasa sikiliza madhara yake ambayo Musa aliyaona. Kule Misri ukichinja ng'ombe, kwa Wamisri ng'ombe ni Mungu. Sasa unamchinjia ng'ombe ndani ya nini? Ndani ya Misri. Ukichinja kondoo kwa Wamisri, kondoo ni nini? Ni Mungu. Kwa hiyo ina maana kwamba umemchinja Mungu machoni kwao, wanakuacha. Sikiliza, ubaya wa kumtumikia Mungu ukiwa ndani ya mikono ya Farao ni kwamba utapigwa mawe. Na ndio maana unaweza kuona mashambulizi kwa Wakristo wengi hayaishi. Shambulizi, shetani akitaka kushambulia anapiga. Hakuna ulinzi, hakuna kinga. Kwa nini? Unajua wanatoa sadaka, wanamtumikia Mungu wao, lakini wakiwa ndani ya nini? Ndani ya Misri. Hawajatoka kimawazo, hawajatoka kwenye nia zao, hawajatoka kwenye utumishi, watumike 100% kwa Mungu. Unamfanyia ibada Mungu ukiwa Misri. Unamfanyia ibada Mungu ukiwa kwenye himaya ya mashetani. Unataka kufanya mambo makubwa, bado hujajitenga na asili ya kwenu, bado ukwenu umetawala maisha yako. Alafu unataka Mungu ashirikiane na uasili wako kubadilisha ulimwengu, kitu ambacho haiwezekani. Halo, mmekuwa kimya sana. Hebu punga mkono namna hii. Hata kama mmekasirika bado napiga nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri. Hakikisha unapambana na asili, unaimaliza. Alafu sikia, ukija kwenye eneo la wigo wa zile falme ambazo zimeshikilia maisha yako, hakikisha unapigana mpaka unatoka kwenye himaya yao. Biblia inasemaje? Yesu alipotuokoa alitupa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Lakini sikiliza, kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe kitu kingine haraka. Si unataka?
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema la, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama atakavyotuagiza. Sikiliza anachokisema. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana, eh? Hamtakwenda mbali sana, eh? Haya, nendeni. Nasikia? Shetani hataki uwe na masafa marefu ya kihuduma, hataki uwe na masafa marefu ya kiutumishi, hataki uzame sana kumtumikia Mungu. Anataka uwe juu juu tu, uwe juu juu tu, kawaida. Na unajua ukianza kuzama ukawa tofauti na wale wa kwenu, ukawa tofauti wakati mwingine hata na watu wa kanisani kwako, wataanza kukuona wewe una kiburi, utapata mashambulizi. Usivunjike moyo kwa hilo, endelea, songa mbele, kwa sababu unatoka mahali ambako ulikuwa na kizingiti kimeshikilia maisha yako. Sikiliza, hata mimi nisimame nikwambie hapana. Ukijua kwamba ni Mungu, utanionyesha matendo tu, itafika mahali nitasema hakika huyu mtoto ana Mungu. Hakikisha unaelewa kwamba mimi sasa ile asili ya kule nilikotoka haipo. Hivi umewahi kusikia neno linasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hakuna la kuwafanyaje? La kuwa, maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, anasema mtu akikupiga shavu la kushoto geuzie na la wapi? Na la kulia. Wangapi wanaweza kufanya hiyo kitu? Hautakunja shati? Ukikunja shati tunasema hata babu yako alikuwa anakunjaga shati, wewe hujatoka huko. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unatoka kweli Misri, unatoka kwenye himaya. Na hii ni vita sio ndogo, hii ni vita kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita inayohitaji mtu ajikane kabisa. Matendo sura ile ya 8 mstari wa 9. Hebu tuangalie Matendo sura ya 8 mstari kuanzia ule wa 9, andika mpaka ule wa 24. Mtu mmoja jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule. Nisikilize vizuri hapa. Nazungumza, lazima utoke kwenye himaya ya mfalme uliyekuwa unamtumikia mwanzo. Na hii mtu mwingine hawezi kukuhakikishia mpaka we mwenyewe ujihakiki. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Umeona kitu hiyo? Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa. Huyo mchawi naye kaamini. Nimesema hakikisha unatoka kwenye himaya ya yule mfalme. Unajua hapa mchawi ameokoka, amebatizwa na yeye. Kumbuka alikuwa mchawi na inawezekana alikuwa mganga. Kwa maelezo yake haya naona pia alikuwa mganga. Kuna watu hapa walikuwa wanaendeshwa na roho za uganga kwa sababu bibi yao alikuwa mganga, na wakikaa na mvutano mkali na nguvu za kiuganga. Huo ni ufalme ulikuwa unamiliki na bado unaendelea kumiliki watu wa familia ya kule ulikotoka. Huo ni ufalme ambao una himaya yao, na watu wanaozaliwa kwenye ile familia wamesajiliwa hivyo. Sikiliza nikwambie, ukizaliwa kwenye familia ya kichawi, wewe ni mmoja wa wachawi. Ukizaliwa kwenye familia ya kichifu, wewe ni mmoja wa machifu. Ukizaliwa familia ya wezi, wewe ni mmoja wa watu wezi, sababu ulianza kuiba ukiwa kwenye viuno vya baba yako. Ulianza kuloga mama yako akipita dirishani wakati wewe wakati ni mjamzito anakwenda kuwanga. Hivi wewe hukupita naye dirishani? Sasa tuseme hujaroga. Ni asili tu.
Na hiyo roho ya uchawi itakufuatilia. Hata ukiota ndoto utaota maadui wanakufukuza, sasa unaruka eti tunawaona chini. Nimewakimbia hao wako chini. Lakini Biblia inasemaje? Mpingeni shetani naye atawakimbia. Sisi hatukimbii, wakitaka kutushinda tunaruka na mbawa. Hiyo sio ushindi, hiyo ni uchawi. Potelea mbali. Sikiliza, Biblia inasema naye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Kitu cha kwanza alianza kushangaa, kwenye ufalme huu nako kuna ishara. Na mitume waliokuwepo Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Sikiliza sasa hapa. Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Sasa unisikilize kabla tujaenda mbali. Maana yake nini? Yeye hawazi kwamba amekuwa Mkristo, anatakiwa akae kwenye fundisho. Anawaza kwamba ameokoka sasa, amebatizwa sasa, na kwa sababu ya nia yake amejaribu kupokea Roho Mtakatifu kama wenzake, hajapokea, maana bado ni mchawi tu mle ndani. Sasa unajua anasemaje? Nipeni fedha. Sikiliza, nipeni fedha, niwape fedha na mimi mnipe huyo Roho Mtakatifu, ili awe na uchawi lakini awe pia na Roho Mtakatifu aliyempata kwa pesa, alafu aende akawawekee watu mikono. Hajatoka kwenye ile himaya, mawazo yake bado ya kichawi, kwa sababu alipokuwa na loga na kutibu watu kwa uganga, walikuwa wanampa pesa, anawapa mafurushi ya uganga. Na wenzake hawa wacha Mungu amejaa Roho Mtakatifu, anasema niwape pesa mnipe Roho Mtakatifu. Una uganga na Roho Mtakatifu, nikikutana na mtu basi nampiga pawa, anajazwa Roho Mtakatifu. Au mnaambia chukua hii umzizi nenda. Kwa nini? Unajua hakuwa anataka utumishi kwa sababu alikuwa hajajifunza, alikuwa hajaelewa Ukristo vizuri ni nini. Ameokoka tu na kabatizwa. Alafu nataka sasa utoe hela upete Roho Mtakatifu. Sikiliza nikufundishe kitu. Nia yake iliyokuwa ndani ilimfanya Roho wa Mungu aweke mpaka asijazwe Roho Mtakatifu. Wenzake wakajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nia iliyokuwa ndani ilikuwa ni nia ya kichawi. Hakuwa ametoka kwenye kile kifungo, kwenye ule ufalume alikuwa hajaondoka. Na ninaona hakuwa hata na sababu ya kuondoka. Ngoja nimalizie maandiko utajua. Utajua. Sidhani kama alikuwa na mpango wa kuondoka. Sidhani. Biblia inasema nipeni na mimi uwezo huu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Sikiliza vizuri. Basi tubia uovu wako huu ukamuombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena katika kifungo cha uovu. Umeona? Maana yake huyu mtu bado yuko kwenye nini? Kwenye kifungo. Anamtaka Roho Mtakatifu ndani ya kifungo, lakini hamtaki Roho Mtakatifu akatumike. Anataka atoe pesa wampe Roho Mtakatifu, alafu akienda naye akawawekea mikono watu wakijaa Roho Mtakatifu, alafu asema mimi nilipata kwa pesa na wewe nipe nini? Nipe pesa. Na ndio maana unaona huduma zinauzwa siku hizi. Ukitaka kumwona Rafaeli mnaweka foleni wa 100,000, 50,000, 20,000, 5,000, 2,000. Anasema mwanze na wa 100,000.
Hey, usi uchawi. Yesu anasemaje? Mmepewa bure? Ndio. Lakini huyu anasema nawapa pesa, mnipe hiyo na mimi nikimwekea mtu. Sasa sikiliza, Simoni ujue kwamba alikuwa hajatoka kwenye mikono, kwenye himaya ya uchawi. Biblia inasema hivi, Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana. Hivi umeliona hilo jibu? Unaona uhitaji wa huyu mtu? Anasemaje? Niombeeni ninyi kwa nani? Swali, umewahi kujiuliza kwa nini asiombe yeye? Kwa nini yeye asiombe? Wakristo wengi ambao bado wako kwenye himaya ya ufalme uliowaachia hawaombi. Huwezi kuomba ukiwa kwenye ufalme ule ambao unadhani ulikuachia na wewe hujaamua kutoka kule, bado uko kwenye himaya yao. Halafu hiyo himaya hiyo kingdom, huo ufalme, hiyo mamlaka ikuachie uombe, haiwezekani. Lazima ujue, hakikisha unatoka kwenye himaya na ukusudie kutoka, uamue kutoka. Unaona, Simon anasema niombeeni ninyi kwa Bwana. Wakristo wengi wanasema niombee tu mchungaji, niombee, niombee jamani, mnikumbuke. Sisi tumekusahau kabisa, tukukumbuke. Aya, kama nataka tukukumbuke tukiamka saa 9 usiku, basi na wewe piga simu nikumbukeni. Wewe umekoloma tu. Ndio maana Wakristo leo ukiombea kwamba basi hebu tuwe na morning glory, basi tuombe pamoja, unaona wachache tu. Lakini unajua ni kwa nini? Hakikisha unatoka. Sikiliza, Simon akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana yasinifike mambo haya mliyosema hata moja. Umesikia? Niombeeni. Swali, kwa nini usiombe ndugu? Utaombaje bado uko kwenye ule ufalme? Himaya ile bado imekushikilia, mikono ile bado imekamata maisha yako. Sababu nyingine inaweza kukuzuia usifanye mambo makubwa kwenye ufalme wa Mungu na kwenye maisha ya kawaida. Mtu au watu walio karibu na wewe. Watu au mtu aliye karibu na wewe. Watu wanaokuzunguka wewe wanaweza kuwa sababu ya wewe kutokufanya chochote kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili pia ya Mungu wako. Nani wa karibu na wewe? Sikiliza, mtu anapofanikiwa, kitu cha kwanza ambacho huwa tunajiuliza, yuko na nani? Nani rafiki yake? Tukiona wewe ni msengenyaji, una vitu vya ajabu ajabu, tunaanza kufuatilia rafiki yako ni nani. Tukiona wewe ni mtu wa maneno maneno, hatukuhukumu kwanza, tunaanza kuangalia hiyo tabia na hiyo hali yako, uko karibu na nani? Tukiona umefanikiwa pia tunaangalia wanaokuzunguka ni akina nani. Tukiona umeshindwa kabisa kwenye maisha, uko tabani bin hoi, tunajiuliza wahoi mwenzake ni nani? Mtu aliye karibu na wewe anaweza kuwa sababu ya wewe kushindwa. Lakini mtu aliye karibu na wewe anaweza kuwa sababu ya wewe kuwa na hatua nzuri, kuchanua, kufanya mambo makubwa. Inategemea umechagua kuwa karibu na nani. Wa kwanza ni Mungu, lakini duniani mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
So unaweza kufikiri wakati mwingine hujawahi kujiuliza, Rafael kwa nini ana marafiki wa karibu wa hivi na hivi na hivi na namna hii? Hapana, kwa sababu ninajua mtu mmoja anaweza kunishusha au mtu mmoja anaweza kunipandisha. Kwa hiyo lazima nichague nani yuko karibu na mimi, nani anaongea nini. Unayoongea na mimi yatakufanya uambatane na mimi, unayoongea na mimi kwenye masikio yangu yanaweza kukufanya utengane na mimi. Ninachagua maneno yanayoweza kunifanya nikue, na ninajua maneno yanayoweza kunifanya nini nishuke. Ninajua kuchagua maneno yanayompa Mungu utukufu na maneno ambayo yanaweza kunajisi nafsi yangu nisiuone uso wa Mungu. Tukiona umefanikiwa tunajiuliza nani yuko karibu. Yaani ukiwa na tabia fulani tunaanza kufuatia marafiki zako, yule na yule na yule. Ni sawa. Haiwezekani akawa tofauti. Hapana. Kama yuko na yule, hizi ni kitu cha kawaida kwao. Ni nani? Ukitaka kufanikiwa na kuwa na hatua fulani ya maisha, lazima ujue kuchagua mtu wa kuwa karibu naye. Chagua mtu wa kuwa karibu naye. Mtu aliye karibu na wewe anaweza kukupush ukafanikiwa, lakini mtu aliye karibu na wewe pia anaweza kukushusha. Kuna mtu unaweza kuwa karibu naye akakufanya ufahamu wako upanuke. Kuna mtu unaweza kuwa karibu naye akakufanya ufahamu wako ukakaa kwenye ngome. Huwezi kufanya mambo makubwa bila kuchagua mtu wa kuwa karibu naye, wa kuambatana naye. Huwezi. Mithali 13:20. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na nini? Na hekima. Enenda pamoja na wenye mawazo ya umasikini, na wewe utakuwa tajiri. Ukienenda na wajinga, anakuwa mjinga. Ukienenda pamoja na wasengenyaji, automatically utakuwa msengenyaji. Enenda na wenye hekima, na utakuwa na hekima. Enenda na wanaowaza kufanikiwa na kukua, na wewe utafanikiwa na utakuwa. Enenda na majasiri wasiokata tamaa, hutapokea maneno yanayokukatisha tamaa, utapokea maneno yatakayokupa ujasiri na kuendelea kumwamini Mungu. Nani yuko karibu na wewe? Nani unaambatana naye? Atakuwa ndio jibu la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuwa ndio anasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Sikiliza sasa neno la mwisho la sehemu B ya huu mstari. Bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Nani wa karibu na wewe? Huyo atakuwa sababu ya kushuka au kupanda. Nani yuko karibu na wewe? Huyo atakuwa sababu ya wewe kuwa na fikra za mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli ya kwanza 14 mstari wa 52. Tena kulikuwa na vita vikali sana juu ya Wafilisti siku zote za Sauli. Naye Sauli alipomuona mtu yeyote aliyekuwa hodari au mtu yeyote aliyekuwa shujaa, humtwaa ili awe pamoja naye. Kumbuka vita ile ya kwanza chini ya mamlaka ya Samueli ilikuwa ni vita ya kiroho. Samueli alikuwa anaomba, ngurumo inashuka, Wafilisti wanafanya nini? Wanatawanyika. Lakini unajua ameingia Sauli, vita imeingia mwilini. Wanatakiwa watu mashujaa watoke kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Sauli akapata hekima. Alipomuona mtu shujaa akamchukua. Alipomuona mtu hodari akamchukua awe pamoja naye. Maana yake nini? Alitaka kufanikiwa. Alitaka kushinda. Alitaka kuimarisha ufalme wake. Samueli hiyo hiyo ya kwanza sura ya 9 Andika mstari wa kwanza mpaka wa 8. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benyamini jina lake akiitwa Kish, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorati, mwana wa Afia, mwana wa Benyamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Sikiliza vizuri. Na punda za Kish baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kisha akamwambia Sauli mwanawe, haya basi twaa mtumishi mmoja pamoja nawe uondoke uende ukawatafute punda hao. Naye akapita kati ya nchi ya milima, milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shaalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenyamini, lakini hawakuwapata. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimu. Sikiliza nikwambie, Sauli anasema turudi. Sasa turudi. Sikilize vizuri. Tumetafuta punda, tumechoka. Baba yangu sasa hivi ananiwaza mimi. Mimi naona turudi tu. Kijana, rafiki yangu, turudi tu. Sikiliza vizuri. Naomba nipe moyo wako vizuri. Na kwenda kumaliza na hiki kitu kikamate moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa neno hili likamate maisha yako. Jifunze kuchagua nani awe karibu na wewe. Sauli amechoka, amekata tamaa. Bora tu nirudi kwa baba. Nikamwambie baba, punda wale kwa kweli tumehangaika, tumewakosa. Tuondoke turudi nyumbani. Rafiki yake anasema, mtumishi wa Mungu, usikate tamaa. Kwenye mji huu kuna nabii, tusirudi tu. Una mtu wa namna hiyo nyuma yako? Wewe una mtu wa namna hiyo karibu na wewe? Sasa unajua hii kwenye ndoa hii wanaona jua ndoa bwana inasumbua, yani mume wangu kila siku nikija sijui harudi hata na kilo ya maharage, ni mimi tu ndio nanunua nini. Si achana naye tu, achana naye. Sikiliza. Huyu Sauli kijana mechoka. Kumbuka wale punda ni wa baba yake. Hawakuwa punda wa baba yake rafiki yake. Walikuwa ni punda wa baba yake Sauli. Sauli amefika mahali amekata tamaa, amechoka, anasema ninarudi pote mbali, ninarudi. Lakini rafiki yake ambaye punda sio wa baba yake anasema hapana, hapana. Hapa kwenye mji huu kuna nabii. Twende. Twende. Tukakutana. Huyu anaweza kutuambia. Kuna mtu wa kukuelekeza njia za Bwana wakati wewe umekata tamaa. Kuna mtu wa kukutia moyo, kukurudisha kwenye njia ambayo wewe ulikuwa umeipoteza. Sikiliza, huyu rafiki huyu ni wa ajabu sana. Yaani ningesema huyu angekuwepo duniani, huyu mimi ningemtafuta niampatane naye. Hayupo sasa. Na Mungu anipe mtu wa namna hiyo kwenye maisha yangu, ambaye anaweza kuniambia, Rafael, hii njia hapana, usivunjike moyo, hebu tuende tukaombe, tuende tumtafute Mungu. Sio yule mtu anasema, sio mtu anasema hamna lolote wewe Rafael, hufanyi chochote, huna cha maana chochote na nini. Sikiliza, angeweza kusema si mapunda tu bwana, kwa nini tuteseke, turudi tu, wangekuwa ng'ombe kweli. Anasema mji huu tusirudi bwana, rafiki yangu, Tusirudi kwenye mji huu bwana, kuna nabii. Pamoja kwamba tumechoka, tumetafuta kweli hatujawaona, lakini basi hebu tukasikie neno la Mungu. Naye Mungu kweli hajawaona punda waliko. Mungu anajua walipo punda bwana, twende kwa huyu nabii atatuambia. Umeona eh? Umenisikiliza ndugu yangu, rafiki yangu, mtu wa Mungu, uko na mtu wa namna hiyo? Umefikia kiwango cha kumpenda Mungu na kuchagua mtu wa kuwa karibu na wewe? Si kwamba umekusanya watu ambao wanataka hela yako tu, wanataka soda yako tu. Umekusanya watu ambao wanakujaza vitu visivyofaa moyoni mwako. Umekusanya watu ambao wanakufurahia unapokuwa na kitu, unapokosa kitu tena wewe sio rafiki yao. Sikiliza. Naye akamwambia, tazama, huyu rafiki anasema, tazama katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote yasemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoiendea. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Unaona, bado Sauli anaona ugumu, amechoka, hawezi kuendelea kutafuta punda. Lakini huyu mtu wa Mungu rafiki yake kamwambia, kuna mtumishi wa Mungu, twende. Sauli anasema hatuna kitu, sasa tutakwenda kumuona mikono mitupu. Na Biblia inasemaje? Maandiko kabisa yanasema, asionekane kwangu mtu ajaye kwangu akiwa mikono mitupu. Tunaendaje kumuuliza Bwana kwa nabii hatuna kitu? Sikiliza rafiki anachosema. Rafiki aliye tayari kutoa alicho nacho kwa ajili yako. Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Hasemi Sauli, wewe na hela, punda wa baba yako. Punda wa baba yako. Mimi nasema tusirudi, twende tukamuone yule mtu wa Mungu. Sauli anasema hatuna hela, anasema mimi ninayo, ninatoa kwa ajili yako. Rabo shaika raba sekes. Unaye mtu wa namna hiyo? Au umekusanya watu wa kukujaza vitu vya ovyo, na ndio maana umekuwa wa ovyo. Hofu ya Mungu imeondoka. Funga vitabu vyako, simama. Utafanikiwa tu kama una mtu sahihi unayeambatana naye. Praise and worship, karibu. Mimi nasafiri duniani. Rababa shakarabos rekekerobo raba santa raba wokokorobo saikarabosh.
Sipaoni mimi nasafiri
Mimi
duniani.
duniani
Oh,
pakupumzika
sipaoni
Zote niwe karibu na wewe, karibu
Zaidi,
Ukiwa duniani hapa unatamani kuwa karibu na nani? Inawezekana unataka kuwa karibu na mtu mmoja mkubwa, lakini yuko mkubwa mmoja tu peke yake ndiye ambaye anaweza kukusaidia kufanya mambo makubwa. Ni Yesu, Yesu, Yesu wa Nazareti. Wapo waliotaka kuwa karibu na wakubwa, ilifika mahali fulani wakawaacha, tena wakawaacha hewani, tena wakawaacha bila kuwasaidia. Tamani kuwa karibu na Mungu. Praise and worship sasa na waruhusu. Tamani, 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 tamani. Nani yuko karibu na wewe? Nani yuko karibu na wewe? Nani unayemtegemea? Omba, omba, omba. Mungu akupe uwezo wa kuchagua watu wa kuwa karibu na wewe. Omba Mungu akutoe kwenye gereza ambalo shetani bado hajakuachia. Rababa shaikaraba sekez. Tumekuja kumtafuta Mungu, tumekuja kutafuta uso wake, hatujaja kutembea mahali hapa. Sema, nena kile ambacho nasikia Roho wa Mungu anasema ndani yako. Nena kile ambacho nasikia roho yako inataka. Sema kile ambacho nasikia moyo wako unataka kutamka. Mungu yuko katikati yetu. Mungu yuko katikati yetu. Mungu yuko katikati yetu. Mungu yuko katikati yetu. Umesongwa na nini kilichokuzuia usifanye chochote duniani? Umesongwa na nini kinachokunyima hatua zile ambazo Mungu anataka uzipige? Inawezekana ni rafiki. Ni siku ya kuvunja agano na huyo rafiki. Rababa shekish. Inawezekana umelishwa maneno ya mwanadamu baada ya roho yako kuilisha neno la Mungu, kwa sababu una mtu asiye sahihi ukamfanya awe karibu na wewe. Amesababisha maumivu, amekusababishia hasara, baadaye akakuacha. Mwambie Mungu ni rehemu, naanza upya na wewe, karibu uwe pamoja nami. Karabo shekeke rabos. Nyosha mikono yako juu. Karabo sheke shaikarabas. Nasikia Mungu anaachilia vipawa ndani ya baadhi ya watu kwa sababu anataka wafanye mambo makubwa. Mungu anakutoa kwenye kifungo kilichokuwa kinakuzuia. Nafsi yako ilishikiliwa, hautashikiliwa tena. Rababo shaikaraba seke. Baba, katika jina la Yesu, ruhusu hiyo nguvu ya mabadiliko ndani yake. Ruhusu nguvu ya kubadilisha fikra zake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea. Mungu abadilishe fikra zako. Karabo shekesh. Come on. Toka mashetani mlioshikilia maisha yake. Achia. Korabo shaikaraba sekesh. Neno la Mungu likipenya kwenye moyo wa mtu lazima limuondoe aliyeshikilia maisha yake. Umeshikiliwa maisha yako. Karabo shekes. Yekeke, toka, achia.
Kababa rabo sekesh. Come on, come on. Toka, mwachie. Ulishikilia maisha yake asifanye chochote duniani. Leo ninamfungua. Amechaguliwa na Mungu katika wito wake, katika kumtumikia Mungu. Hilo jiwe liondoke kwenye moyo wake. Jiwe liondoke, jiwe liondoke kwenye fikra zake. Jiwe liondoke. Jiwe liondoke. Saidia hao wanaoanguka, wasogeze huku mbele. Walikuwa wameshikiliwa tu na mashetani, wasifanye chochote, maisha yako pale pale, mambo ni magumu. Wamekuwa na marafiki wanaoruhusu mapepo waingie kwenye mioyo yao. Achia! Chomoka, chomoka, chomoka. Leo unakwenda kuzaa ule utungu wa kuzaa vitu kwenye maisha yako, unakwenda kuumbika kwenye tumbo la wewe mwanamke. Pokea! Usikubali kubaki kama ulivyo jana na leo, jana na leo. Watu wakujue uko hivyo hivyo tu. Watu wanataka kuona mabadiliko, hawawezi kufuata utu wako ule ule siku zote kile kile. Watu wanamfuata mtu mwenye kitu, watu wanamfuata mtu ambaye ana kitu, iwe maneno, iwe kitu mkononi. Watu hawamfuati mtu aliye mtupu. Karabo shekesh kama barabasai karabasei, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Come on, toka. Ulikuwa umeshikilia asiombe, umeshikilia asiwe na hatua yoyote, umeshikilia asimpende Mungu wake. Toka. Ninaufungua moyo wake, na ufungua moyo wake, na ufungua moyo wake, na ufungua akili zake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, mwachie haraka, achia hiyo huduma, achia. Binti yangu, sogea hapa, nyosha mikono yako juu. Sogea hapa. Nyosha mikono yako juu. Karabo sekes. Fungua macho yako, Mungu anakupenda. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zikufunike, zikufunike kwa jina la Yesu, zikufunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu msogeze huyo, akili yake imekamatwa, msogeze hapa. Tutaka tufungue akili yake akafanye mambo makubwa. Karabo shekes. Usimfunge miguu. Huyu yuko hai. Hebu simama binti yangu. Nyosha mikono yako juu. Macho yako yapate kuona. Pokea. Kimbia muondoke, mwachieni. Na msirudi tena. Msirudi tena. Achia akili zake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia na macho yake. Na ifungua miguu yake. Hatua za maisha yake nazifungua. Pokea muujiza wako na ukafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigalagala. Naomba ukae. Hebu simama. Simama dadangu. Mungu akutie nguvu kwenye miguu yako. Pokea nguvu. Msogeze hapa. Nyanyua miguu yako. Achieni miguu yake, achieni miguu yake, achieni viungo vyake kwa jina la Yesu. Achieni, nalifungua tumbo lake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, mwachie. Haya, fanya haraka muondoke. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Hebu simama. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninajua unataka kufungua ukurasa mpya wa maisha yake. Toka kwenye lile gereza na kwenye ile himaya ya yule muovu aliyekuwa ameshikilia maisha yake. Na leo ninaamuru atoke huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Atoke huyu mwanamke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tembea, nenda hivi. Najua uko vizuri. Mungu akubariki sana. Fungua hiyo nguo. Fungua hiyo nguo kwenye kiuno chako, hujaja nayo nyumbani. Yes. Asante. Naomba tumshukuru Mungu. Mungu mtakatifu, nimesimama mbele ya watakatifu wako hawa. Si kwa sababu ninafaa sana kuliko wao, lakini ni kwa sababu umeniweka kwenye zamu hii kulinena neno hili.
Asante kwa ajili ya kila mmoja uliopokea. Asante kwa ajili ya kila uliyemchagua aishi duniani na aache kumbukumbu lake duniani, ili hata kama hayupo matendo yake yaseme kwamba yupo. Bariki watu wako hawa, na neno hili likazae matunda kwenye maisha yao, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hebu wote tuseme amen.